Wafungwa 29 na askari magereza katika gereza la Kamiti Maximum huko nchini Kenya wamepata shahada za sheria kutoka chuo kikuu cha London kupitia mpango wa Justice Defenders. Miongoni mwa wahitimu hao ni Hamisi Mzari, mfungwa wa zamani ambaye sasa ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya. Mwenzake William Okumu pia alipata sifa za kuwa wakili. Mwingine aliyeng'ara ni Ruth Kamande, mshindi wa taji la urembo aliyekuwa gumzo nchini humo mnamo mwaka 2015 baada ya kupatikana na hatia ya kumchoma kisu mpenzi wake mara 25 katika eneo la Buruburu. Mnamo mwaka 2018, Kamande alipatikana na hatia ya mauaji na akahukumiwa kifo, lakini hukumu hiyo baadaye ilibadilishwa kwa kifungo cha maisha gerezani. Kamande alitunukiwa taji la Miss Lang'ata Women Prison mnamo mwaka 2016. Akizungumza baada ya kufanikisha hatua hiyo muhimu, Kamande alisema, hadithi zetu zimeandikwa upya kwa njia ya kipekee na sasa tunaweza kusherehekea ukurasa mpya wa maisha. Aliongeza, tuko hapa kusherehekea ukurasa huu mpya, hadithi mpya ambayo nyote mmekuwa sehemu ya kuiandika upya. Hatuko hapa tu kusherehekea wahitimu wa chuo kikuu cha London, bali wahitimu waliotimiza masomo ya sheria wakiwa gerezani, wahitimu waliojitengeneza upya, kurekebishwa na kubadilika. Alexander McLean, mwanzilishi wa Justice Defenders, alisema mafanikio hayo yanadhihirisha uwezo wa elimu kubadilisha maisha, kurekebisha tabia na kuwapa nguvu watu walioko kwenye mfumo wa magereza. McLean alieleza kuwa Justice Defenders ni shirika la misaada lililosajiliwa Uingereza na shirika lisilojipatia faida nchini Marekani, likijitolea kutoa elimu ya sheria, mafunzo na mazoezi ya sheria ndani ya jamii zilizo hatarini zaidi. Stori hiyo ya Ruth Kamande ambaye anatumikia kifungo cha maisha katika gereza la wanawake la Lang'ata tangu mwaka huu 2015 imewavutia watu wengi sana. Alieleza ndoto yake ya kuwa wakili kwa muda mrefu akisema kuwa sikuwahi kufikiria ningeweza kufanikisha lengo hili chini ya hali tofauti kama hizi. Na Wakenya wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, lakini wengi wakipongeza kwa ujasiri wake, na licha kwamba yupo gerezani akitumikia kifungo cha maisha, lakini hajakatia tamaa ndoto yake ya kuwa mwanasheria. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.